Jambo na karibu msikilizaji wa Jumuiya Kiswahili Media kwenye taarifa yetu ya habari leo Ijumaa tarehe 21 mwezi Agosti mwaka wa 2020. Hizi ndizo habari zetu kwa mukhtasari. Viongozi wa Afrika walaani mapinduzi Mali. Gereza la Kericho yawekwa katika zuio kufuatia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19. Na nchini Uganda, Spika Kadaga ambwaga mbunge mwenza Namuganza katika nafasi ya mwenyekiti anayeshughulikia masuala ya wanawake. Taarifa kamili. Kenya imejiunga na nchi zingine Afrika kulaani mapinduzi ya serikali uliofanyika nchini Mali. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesisitiza suluhu la amani na la haraka kuhusiana na kitendo hicho, huku viongozi wengine akiwemo Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa wakiitisha kuachiwa huru kwa Rais Keita wa Mali. Vilevile, Rais Ramaphosa amesisitiza mazungumzo baina ya pande mbili ili kurudisha amani katika nchi hiyo. Rais wa Mali alijiuzulu mapema wiki hii baada ya serikali yake kugeuzwa na wanajeshi wake. Kwingineko, gereza la serikali la Kericho limewekwa chini ya zuio la kudumu baada ya watu 48 ikiwemo wafungwa na wafanyakazi kugunduliwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19. Kulingana na taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya mjini Kericho, shughuli zote zimesitishwa ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo hatari. Familia za wafungwa wameshauriwa kusitisha kuzuru watu wao hadi hali itakaporejea kuwa ya kawaida. Na nchini Uganda, spika wa bunge la taifa Rebecca Kadaga ameibuka mshindi katika uchaguzi kwa nafasi ya makamu wa mwenyekiti wa chama tawala cha NRM anayeshughulikia masuala ya wanawake. Kadaga ambaye pia ni mbunge mwakilishi wa wanawake wilaya ya Kamuli alimshinda Persis Namuganza kwa kura 2833. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya chama cha NRM Tanga Odoi alitangaza ushindi wa Rebecca Kadaga licha ya kuwa baadhi ya matokeo hayakuwa tayari. Wengine waliopata ushindi ni Singh Katongole kama mjumbe wa Kampala. Mwisho wa habari. Asante sana kuungana nami, nimekuwa wako Salah Ibrahim. Hadi wakati ujao, kwa heri.
Jumuiya Kiswahili Media ina leseni kutoka kwa Tume ya Mawasiliano ya Uganda, UCC.